Dereva mmoja aliendesha gari kwenye umati wa watu waliokuwa wakisherehekea mwaka mpya Jumatano mapema mjini New Orleans na kufyatua risasi na kuwaua watu 10 pamoja na kujeruhi wengine zaidi ya 35 katika shambulizi FBI imesema inachunguza kama kitendo cha kigaidi. Mshukiwa aliuawa baada ya majibizano ya risasi na polisi, maafisa wa usalama wamesema. Mtu huyo alikuwa akijaribu kuwagonga watu wengi kadri iwezekanavyo. Mkuu wa polisi wa New Orleans Anne Kirkpatrick amesema Jumatano katika mkutano na waandishi wa habari. Alikuwa akilazimisha kufanya mauaji na uharibifu mkubwa uliofanyika katika mji wa New Orleans. New Orleans ni kivutio cha kihistoria cha watalii na huwa na baa na muziki katika eneo hilo, ambapo pia linajulikana kwa mkesha wake mkubwa wa mwaka mpya. Waandamanaji kadhaa walikusanyika katika mji wa Douma nchini Syria Jumatano kudai majibu katika kutoweka kwa wanaharakati wanne mashuhuri waliotekwa nyara zaidi ya muongo mmoja uliopita. Waandamanaji hao walitoa wito kwa watawala wapya wa Syria, waasi wanaoongozwa na wenye msimamo mkali ambao walitoa madaraka mwezi uliopita, kuchunguza kile kilichotokea kwao. Wanaharakati waliotoweka ni Razan Zaitouneh, mwenye mumewe Wale Hamed, Samira Khalil na Nazem Hamadi. Desemba 9, 2013, watu wenye silaha wasiojulikana walivamia kituo cha kushikilia watu cha Douma kaskazini mashariki mwa Damascus na kuwateka nyara wanaharakati hao wanne. Wakati huo Douma alishikiliwa na waasi. Hakujakuwa na dalili zozote za uhai wala uthibitisho wa kifo tangu walipotekwa. Zaitouneh alikuwa mmoja wa wanaharakati mashuhuri wa haki za binadamu nchini humo ambaye alikuwa akikosoa yale yalikuwa akiendelea katika taifa hilo, hasa katika serikali ya rais wa wakati huo Bashar al-Assad. Senegal na Mauritania Jumatano wamepiga hatua zaidi kuelekea kuzalisha gesi baada ya kuzindua kinu cha kwanza kwenye eneo la mpaka wao karibu na bahari. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, mataifa yote mawili yanashirikiana katika kinu cha gesi asilia cha Greater Tortue Ahmeyim GTA. Kinu hicho kimetengenezwa kwa ushirikiano na makampuni ya mafuta ya Uingereza BP, kampuni ya Marekani ya Kosmos Energy, Mauritanian Hydrocarbons SMH na ile ya serikali ya Senegal ya Petrosen. Kinu hicho kinalenga kuzalisha takriban tani milioni 2.5 za gesi kwa mwaka. Utoaji wa gesi mwanzoni ulitarajiwa kuanza mwishoni mwa mwaka uliopita, lakini sasa umesogezwa hadi mwaka huu. Hatua tulizopiga kwenye mradi huu muhimu ni kubwa kuelekea kukamilika kwa mradi wa GTA, mataifa hayo yamesema kupitia taarifa ya pamoja. Yamesema kuwa kufunguliwa kwa kinu cha kwanza cha gesi kunafungua njia ya kuanza kuuza gesi hivi karibuni. Senegal ambayo ni miongoni mwa mataifa 25 yenye maendeleo madogo duniani ilijiunga na klabu cha wazalishaji wa mafuta Juni mwaka jana baada ya kuanza uchimbaji mafuta kwenye kinu cha baharini cha Sangomar ambacho kinaendeshwa na kampuni ya Australia ya Woodside Energy. Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye alipata ushindi mkubwa Machi baada ya kuahidi marekebisho makubwa kwenye sekta za mafuta na gesi pamoja na madini kwenye hotuba yake ya kwanza kama rais.
Unaendelea kusikiliza habari hizi za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikitangaza kutoka Washington DC. Mashirika ya uhuru wa vyombo vya habari yanatoa wito kwa Iran kumwachilia Muitaliano mwandishi wa habari ambaye alikamatwa mwezi uliopita. Cecilia Sala anayefanya kazi katika gazeti la kila siku la Italia Foglio alikamatwa Desemba 19 na anashikiliwa katika gereza la Evin nchini Iran. Mwanahabari huyo wa miaka 29 alikuwa akiripoti nchini Iran juu ya visa vya waandishi wa habari na alipaswa kurejea Italia Desemba 20. Kamati yenye makao yake mjini New York ya kulinda waandishi wa habari au CPJ imesema kushikiliwa kwa Sala inasisitiza ukandamizaji mkali wa Teheran kwa waandishi wa habari huru nchini humo. Kukamatwa kwake ni ukumbusho mkubwa wa vitisho vya kila siku Vinavyowakabili wale wanaoripoti kuhusu Iran. Mkurugenzi mtendaji wa CPJ Jodie Ginsberg amesema Jumanne katika taarifa yake. Na waziri wa ulinzi wa zamani wa Israel Yoav Gallant, ambaye mara nyingi alikuwa katika mstari huru dhidi ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu na washirika wa serikali, Jumatano amesema anajiuzulu bungeni. Gallant alifukuzwa serikalini Novemba na Netanyahu baada ya miezi kadhaa ya kutoelewana juu ya mwenendo wa vita dhidi ya Hamas vya Gaza, lakini aliweka kiti chake kama mjumbe aliyechaguliwa. Kama ilivyo kwenye uwanja wa vita, ndivyo ilivyo katika utumishi wa umma. Kuna wakati mmoja lazima usimame kutathmini na kuchagua mwelekeo ili kufikia malengo, Gallant amesema katika taarifa ya televisheni. Gallant mara nyingi alivunja safu huku Netanyahu na washirika wake wa muungano wa mrengo mkali wa kulia na vyama vya kidini pamoja na misamaha zaidi iliyotolewa kwa wanaume wa Kiyahudi wa Orthodox kutotumikia katika jeshi la Israel.
Kwa mazingira ya jumla yako mazuri na yanaruhusu kuweza kufanyika uchaguzi kwa sababu kuna amani na vyama vya siasa vinaendelea kufanya mikutano yake ya nje, kwa maana mikutano ya kueneza itikadi na sera za vyama vyenyewe husika, lakini vilevile taasisi ambazo zimekuwa zikisimamia vyama tumeona zikitoa ushirikiano. Kwa hiyo mazingira si mabaya.
Vipi kwa upande wa wananchi, unawaona wanaelekea katika uchaguzi huu wakiwa na uelewa wa kutosha kuhusu masuala ya uchaguzi?
Ukitazama kwa wananchi, hakuna bado wana uhitaji wa kuweza kupewa elimu stahiki, hasa elimu ya haki zao za uchaguzi, lakini vile vile mabadiliko ya sheria na taratibu, hasa kwa wagombea, kwa sababu tumeweza kuona kwenye chaguzi za serikali za mitaa baadhi ya wagombea hasa wa vyama vya upinzani wengi wao walizuiliwa kwa kukosa sifa ama kukiuka taratibu na sheria ambazo zinaongoza chaguzi husika, na kwa kiasi kikubwa wengi waliweza kuathirika, na hii hasa inatokana na mabadiliko vilevile ya sheria yenyewe ya uchaguzi ambayo iliweza kufanyika serikali hasa kupitia tume ya uchaguzi, lakini na taasisi nyingine ambazo zinahusika hasa vyama vyenyewe vya siasa.
Kwa uwanja wa kisiasa jinsi ulivyo hivi sasa nchini Tanzania, unadhani ni chama gani kinaonyesha kitaenda kutoa upinzani mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kingeweza kutoa ushindani mkubwa, lakini kuna uwezekano mkubwa inaweza isiwe hivyo, hasa kama haya ambayo yameendelea kujitokeza, hasa yanahusisha chaguzi zao za ndani, hasa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa chama. Kama watashindwa kuweza kutatua, kinaweza kupoteza nguvu kama vyama vingine vya upinzani viliweza kupoteza nguvu, hasa kutokana na migogoro ambayo ilisababishwa na nafasi za juu. Tumeweza kuona kama ambavyo ilikuwa kwa NCCR Mageuzi, lakini vile vile chama cha CUF na vyama vingine ambao vilipoteza nguvu kutokana na migogoro ya nafasi za juu.
Na vipi kwa upande wa chama cha ACT, unakionaje kuelekea uchaguzi huu? Maanake ni chama ambacho kiliongeza nguvu baada ya kupata wimbi la wanachama wengi kutoka chama cha CUF ambacho kinaongozwa na Ibrahim Lipumba, profesa.
Hatujawekeza sana nguvu kwa upande wa bara, bado tumekuwa tukiendelea kuwekeza nguvu zaidi visiwani, hasa kutokana na kuwa sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini vilevile wamekuwa wakifanya jitihada hasa mikoa ya kusini, kwa maana ya mkoa wa Ruvuma, Mtwara, Lindi, lakini vilevile Kigoma ambako zilikuwa ni ngome za ACT. Wamejaribu kuendelea kufanya siasa huko, lakini hawajajitahidi kuendelea kueneza itikadi zao kwa maeneo mengine ya nchi. Sasa labda kwa sababu bado kuna miezi kadhaa kuelekea uchaguzi mkuu.
Ni Goodluck Ngingo akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka Dar es Salaam. Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC.
Serikali ya Palestina Jumatano ilisimamisha kwa muda matangazo ya Al Jazeera katika maeneo yote ya Palestina, kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari. Kamati ya mawaziri ilisimamisha shughuli za shirika la utangazaji kwa kile ilichoeleza kama utangazaji wa ripoti ambazo zilikuwa zikidanganya na kuchochea ugomvi ndani ya nchi. Kamati hiyo ilijumuisha Wizara ya Utamaduni, Mambo ya Ndani na Mawasiliano. Al Jazeera inayomilikiwa na Qatar ilikosolewa wiki iliyopita na mamlaka juu ya utangazaji wake Wa mzozo wa wiki moja kati ya usalama wa Wapalestina na wapiganaji katika kambi ya wakimbizi ya Jenin katika Ukingo wa Magharibi. Fatah, mrengo wa kisiasa unaodhibiti mamlaka ya Palestina, imesema shirika hilo la utangazaji lilikuwa likileta mgawanyiko katika nchi za Kiarabu kwa ujumla na hasa Palestina. Na serikali ya eneo linalojitawala la Somalia la Puntland imesema wanamgambo wanne wa kigeni waliuawa kufuatia shambulizi la wapiganaji wenye msimamo mkali dhidi ya vikosi vya usalama mapema Jumanne. Wakazi wamesema shambulizi hilo lilianza na shambulizi la bomu la kujitoa muhanga ambalo lililenga eneo katika kijiji cha Dharjale katika nyanda za juu mashariki mwa Puntland, ambapo vikosi vya usalama na maafisa walikuwa wamepiga kambi. Katika taarifa ya sauti iliyotumwa kwenye Telegram ya vikosi vya usalama vya eneo hilo, Brigedia Jenerali Mohamedi Mahamud Ahmed, msemaji wa operesheni za usalama za Puntland, alithibitisha shambulizi hilo. Vikosi vya kupambana na ugaidi vya Puntland katika eneo la Dharjale Bari vilishambuliwa na kundi la kigaidi la Daesh, Ahmed amesema.